Ikitangaza moja kwa moja kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Msikilizaji, kwa wakati ni saa 10 na dakika 1 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9 na dakika 1 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Wasaa mzuri na kualika katika kipindi cha Mseto Leo, kipindi ambacho kinakupa takriban saa 2 za kupata taarifa na mambo mengine ikiwemo michezo na uchumi na biashara. Na moja kwa moja tunaanza na makala ya Duru Zetu Alasiri, msikilizaji, ukiendelea kusikiliza matangazo haya kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yawaonya wananchi kuto kujiandikisha zaidi ya mara moja kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za uchaguzi. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kufanya vurugu na kuharibu kwa mawe gari la polisi. Na watu 12 wauawa katika mashambulizi mapya ya waasi wa kundi la ADF lenye mfungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na katika duru michezo, Bernard Morrison, mchezaji wa zamani wa Simba na Yanga, ni mali ya Ken Gold ya kule Mbeya. Na kimataifa, usiku wa leo kupigwa mchezo wa Super Cup kule Italia. Mimi ni Kanyesha Faustini.
Naam, nitumie maoni yako kwa taarifa utakazozisikiliza katika makala haya kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615, nami maoni yako nitayasoma hapo baadaye wakati utakapowadia. Naam, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisomwa kwako nami Laurent Gervas. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewaonya wananchi watakaojiandikisha zaidi ya mara moja kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za uchaguzi. Onyo hilo limetolewa na mkurugenzi wa kitengo cha huduma za sheria Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mtibora Selemani kwa niaba ya mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Jacobo Mwambegele kwenye mkutano wa tume na wadau wa uchaguzi uliofanyika mkoani Njombe. Amesema kujiandikisha mara mbili kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ni kosa la kijinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Amesema zoezi hilo la uboreshaji wa daftari la wapiga kura halitawahusu wale ambao kadi zao wanazo, bali litahusu wale ambao wamehama maeneo yao walikojiandikishia na wale ambao wamepoteza kadi zao, ikiwemo zile ambazo zimeharibika. Hao ndio ambao wataruhusiwa kujiandikisha ili kuboresha upya taarifa zao. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete amesema Jaji Frederick Werema katika kipindi cha uhai wake alitoa mchango mkubwa katika maendeleo ya tasnia ya sheria nchini. Amesema kama taifa limepoteza mtu makini, mahiri na mpenda haki aliyeacha alama ya kudumu katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Dr. Kikwete amesema hayo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam wakati wa ibada ya kuaga mwili wa Jaji Werema aliyefariki Desemba 30 ya mwaka 2024 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais Samia Suluhu Hassan anakumbuka weledi na utendaji wa Jaji Frederick Werema wa kazi, hususan misimamo yake aliyokuwa nayo.
Aidha, Waziri Majaliwa amesema Jaji Werema atakumbukwa kwa mengi mazuri aliyoyafanya na kutaka aenziwe, aombewe na kwamba kiongozi huyo alikuwa shupavu na mwenye kuzingatia maadili. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kufanya vurugu na kuharibu kwa mawe gari la polisi lililokuwa likifanya doria usiku wa kuamkia Januari mosi mwaka 2025. Akizungumza leo, kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amesema tukio hilo lilitokea mtaa wa Kiusa, manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Amesema wanaendelea kuwahoji watuhumiwa hao kisha watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Mashaka Biteko amewahimiza Watanzania kuendeleza upendo, mshikamano na kuvumiliana zikiwa ni nyenzo muhimu za kufikia maendeleo na ustawi wa taifa. Dkt. Biteko amesema hayo kijijini kwao Bulangwa wilayani Bukombe mkoani Geita alipojumuika na maelfu ya wananchi katika hafla ya kukaribisha mwaka mpya 2025. Amesema serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi makubwa na mazuri ambayo yanahitaji kuenziwa na kuendelezwa ili kupata maendeleo ya kweli na endelevu. Amesema pia kwa kuwa na maendeleo yaliyofikiwa ni ya kumpongeza, ikiwemo kupongeza taasisi za kimataifa ikiwemo Benki ya Dunia na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Naye mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ameishukuru serikali kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Geita. Watu wasiopungua 12 wameuawa katika mashambulizi mapya ya waasi wa kundi la ADF lenye mfungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashambulizi hayo yametokea baada ya mfululizo wa mashambulizi mengine ya ADF katika kipindi cha Krismasi ambapo watu 21 waliuawa katika jimbo la Kivu Kaskazini. Maafisa wa eneo hilo wanasema mashambulizi hayo yametokea usiku wa kuamkia Jumatano na yalilenga maeneo mawili katika jimbo moja. Afisa mmoja Samueli Kageni amelielezea shirika la habari la AFP kwamba waasi hao waliwaua watu 8 katika kijiji cha Bilendu. Watu wengine 4 waliuawa katika kijiji cha Magoya, huko waasi wakiendelea kuchoma nyumba katika maeneo ya wananchi. Hali ya taharuki imeendelea nchini Chadi ambapo upinzani unataka kumalizika kwa haraka kwa serikali ya mpito na kufutwa kwa uchaguzi mkuu wa Desemba 29 mwaka jana. Vyama vya upinzani vinasema uchaguzi huo ulisusiwa kwa kiwango kikubwa na uligubikwa na udanganyifu. Tume ya usimamizi wa uchaguzi ya Chad imeahidi kuendelea na zoezi la kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Makamu wa rais wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Chad, Asane Baira, amesema kwamba licha ya dosari zilizoripotiwa, uchaguzi huo ulikuwa wa haki na wa wazi. Tume hiyo imesema kwamba asilimia 36 ya wapiga kura waliosajiliwa walishiriki kwenye uchaguzi huo wa mitaa, majimbo na bunge. Na jeshi la polisi jijini Mombasa nchini Kenya limewatia mbaroni washukiwa 8 wa vitendo vya uhalifu wa ujambazi ambao wamekuwa wakitajwa kulisumbua jeshi hilo la polisi. Akizungumza katika eneo la Kiembeni, Bunge na Kisauni, kamanda wa polisi Peter Kimani ametahadharisha makundi mengine ya kihalifu kwamba dawa yao ipo jikoni inachemka, hivyo waache mara moja kuendesha matukio ya kihalifu. Kamanda Kimani amesema kwamba msako huo utaendelea na kuhakikisha wahalifu wote wanatiwa mbaroni. Aidha, jeshi la polisi limesema kwamba limekamata silaha yakiwemo mapanga ambayo yamekuwa yakitumiwa na genge hilo kwa ajili ya kuwaibia wananchi mali zao.
Criminals who have been arrested, they are the ones who have been terrorizing the members of public.
Kati ya wahalifu ambao wamekamatwa wapo ambao wamekuwa wakiwatia hofu wananchi, na zaidi tulifanikiwa kumbaini mmoja wao ambaye hivi karibuni alimkata mkono wa kushoto mwendesha bodaboda majira ya asubuhi alipokuwa akienda kazini. Suala lingine ambalo tumeweza kubaini ni kwamba wahalifu hawa ni wale wale ambao mwezi uliopita kuelekea Krismasi walivamia gari la watalii lililokuwa likija kumchukua mfanyakazi na wakafanikiwa kuwaibia. Hii ni hatua kubwa kwetu. Nataka kutoa onyo kwa wahalifu wote wanaoendesha shughuli zao kwamba safari hii haitakuwa biashara kama kawaida.
That this time round we are breaking the chain.
Nam, taarifa ya habari imesomwa kwako nami Laurent Gervas. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri kutoka hapa Radio Kwizera FM, na nafasi ya kuchangia maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615, nami maoni yako nitasoma hapo baadaye. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi waonya wananchi kuto kujiandikisha zaidi ya mara moja kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za uchaguzi. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kufanya vurugu na kuharibu kwa mawe gari la polisi. Na watu 12 wauawa katika mashambulizi mapya ya waasi wa kundi la ADF lenye mfungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na katika duru michezo, Bernard Morrison, mchezaji wa zamani wa Simba na Yanga, ni mali ya Ken Gold ya kule Mbeya. Na kimataifa, usiku wa leo kupigwa mchezo wa Super Cup kule Italia. Mimi ni Kanyesha Faustini.
Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania, msikilizaji. Na kwa sasa ni saa 10 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Na sasa ni wasaa wa uchambuzi na mahojiano ya taarifa zetu, msikilizaji, ambapo tunaanzia pale mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako huko tunafahamishwa kwamba makamu gavana wa mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa DRC Bwana Jean Jacques Elakano amewataka wananchi wa mkoa huo kuunga mkono wazo la rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi la kubadili katiba. Akihutubia wananchi wa mji wa Bukavu, Bwana Elakano amesema katiba ya DRC na mapungufu mengi ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho ili kusaidia nchi hiyo iweze kwenda vizuri. Amesema miongoni mwa vipengele ambavyo vinatakiwa kubadilishwa ni pamoja na muhula wa rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7, suala la kuhesabu kura za wabunge pamoja na katiba iliyopo kutengenezwa nje ya nchi.
Na nilisema ya kwamba nijiprononce officiellement kuambia raia yetu ya Bukavu na kupitia mwe raia ingine yote. Hivi tumeanza hapa, tutaanza hiyo kampeni mafasi mbalimbali ya kwamba kuko nécessité ya kubadilisha katiba yetu. Nitawapatia mambo tatu yenye mie inakuwaka na nikera, haiko juu ya leo, tangu zamani. Jambo ya kwanza, Katiba yetu waliweza kuiandika ugenini na wenyewe waliweza kuiandika na kuifanya, walikuwa wabelligérants. Haiko hivyo, haiko hivyo. Ndio. Historia inasema ya kwamba Sun City sawa, Wakongomani walikuwa wasikilizani huku RCD MLC anatupatia occasion ya sie kuréfléchir juu ya katiba, na hiyo ni haki kwa raia, ni haki kwetu. Donc na inatia ule raia mwenyewe alichagua ule mtu yake manunguniko, wengine wanapata tension ndio na wanakuwa déçus na kuchagula, alors que population ndio souverain primaire. Tunapenda wabadilishe ikuwe na kuwa hapa Bukavu tuko na siège ngapi? Tano. Wewe wote mupostule, tutaangalia sasa, wanaangalia masomo. Wa kwanza ni fulani, wa pili ni fulani, wa tatu ni fulani, wa nne ni fulani na wa sita ni fulani.
Naam, huyo ni makamu gavana wa mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Jean Jacques Elkano, wakati akizungumza akitoa hotuba ili kuhamasisha wananchi kuunga mkono wazo la rais wa taifa hilo Felix Tshisekedi la kubadili katiba ya Kongo. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine msikilizaji. Ni kwamba kama mnavyofahamu kumetolewa taarifa ya shambulizi la kigaidi katika taifa la Marekani, ambapo taarifa mbalimbali zimekuwa zikieleza kwamba mashambulizi hayo yamefanywa na watu wanaodaiwa kuwa magaidi, lakini FBI nchini Marekani imemtaja mshambuliaji katika shambulio hilo lililofanyika nchini humo kuwa ni Shamsudi Din Jabari mwenye umri wa miaka 42 na mwanajeshi mkongwe na raia wa Marekani kutoka Texas. Kulingana na wasifu wake wa LinkedIn ambao sasa umeondolewa, Jabari alikuwa amefanya kazi katika majukumu mbalimbali katika jeshi la Marekani, ikiwa ni pamoja na katika kitengo cha rasilimali watu na teknolojia ya mawasiliano IT. Alipelekwa Afghanistani kuanzia Februari mwaka 2009 hadi Januari 2010 katika video ya YouTube iliyotazamwa mwaka 2020. Jabari alisema kwamba wakati wake jeshini ulimfundisha maana ya utumishi bora na maana ya kuwa msikivu na kuchukulia kila kitu kwa uzito ili kuhakikisha kuwa mambo yanafanyika bila kasoro yoyote. Alisoma katika chuo kikuu cha Georgia State kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2017 na kuhitimu shahada katika mifumo ya mawasiliano ya kompyuta. Katika kuangazia shambulio hili la Marekani, msikilizaji mwenzangu Albert Andrew Cavano amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kidiplomasia Bwana Alfred Bishundu.
Ni mambo ambayo kwa Marekani yanaweza kawa yanachangiwa na mambo mawili makubwa. La kwanza ni harakati za kubadilisha uongozi kutoka Democrat lakini kuja Republican, na kinachokuja kutokea hapo maana yake kuna baadhi ya viongozi wa usalama lazima wabadilike, kuna baadhi ya viongozi wakubwa kabisa watabadilishwa. Hiyo ni moja, kwamba katika transition hiyo, katika mabadiliko hayo, loophole inaweza ikajitokeza ambayo inaweza ikasababishwa swala hilo kutokea. Lakini yamekuwepo mambo ya kawaida ya umiliki wa silaha ambapo watu wanafanya mambo yao kiholela kidogo. Kwa hiyo lipo hilo, lakini la mwisho zaidi ambalo nafikiri linaweza likawa linachangia katika hili ni swala la Marekani kuonekana inahusika sana na mambo ya nje kuliko mambo ya wao wenyewe. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba labda tusubiri kidogo tuone Donald Trump na Republican yake watakuja kufanya nini, ingawa wao sera yao kubwa zaidi ni Marekani kwanza. Kwa hivyo nafikiri wanaweza wakawazingatia yote kuhusiana na Marekani, kwa maana ya uchumi wa Marekani kwanza, lakini vile vile usalama wa Marekani kwanza, lakini siasa ya Marekani kwanza, alafu hayo mambo mengine yakaja baadaye. Pakubwa nafikiri hayo ndiyo yanaweza kachangia, ingawa kihistoria yamekuwa yakijitokeza siku za nyuma.
Wakati tunazungumza haya, Bishundu, ni kwamba mshambuliaji ambaye alijitoa muhanga ama alikuwa na lengo la kufanya ugaidi, pamoja na kwamba audience, ndipo ambapo tukio limetokea. Mtu aliyefanya mashambulizi haya anaonekana kwamba alihudumu kwenye jeshi hilo la Marekani kwa muda mrefu, lakini pia pamoja na hayo inatajwa kuwa Na kundi lenye msimamo wa dola ya Kiislamu IS. Pamoja na hayo ndio imefanyika, na upelelezi unaonekana kwamba aliwahi kuhudumu ndani ya jeshi la Marekani kwa muda kadhaa. Kwa nini inatokea wakati huo?
Unaweza ukaangalia kiasi kikubwa. Kwa mfano, juzi, siku za nyuma kidogo, unaangalia uongozi wa Syria umeangushwa, ukatazama kwa kiasi kikubwa, na uongozi wa Syria unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa kwamba ulikuwa umesimamiwa ama pengine unapigwa jeki au unapigwa msaada na mataifa ya mashariki ikiwemo Urusi, lakini vile vile IS na yenyewe ilikuwa inaungwa mkono na Marekani na yenyewe iko katika mazingira hayo. Kwa hiyo kama alikuwa amehudumu, ni kweli Marekani wanajihusisha na shughuli nyingi sana za kiusalama, hasa nafikiri usalama ni usalama zaidi kuliko mambo mengine. Kwa hiyo kuonekana kwa mtu huyo katika jeshi au katika kumiliki silaha au katika mambo ya kigaidi, nafikiri ni swala la kawaida. Sema tu tunaweza tukaona labda pengine kutokana na kubadilika kwa uongozi na Donald Trump naye anakuja na timu yake, lazima kutakuwepo na sintofahamu kidogo ya kiongozi au pengine kuondoka kwa Biden pengine kukasababisha ulegevu fulani katika masuala ya usalama. Kingine pengine ishu ya ugaidi kama unavyozungumza, lakini vile vile kuna swala zima la wahamiaji, huwezi ukaliacha nje. Kwa hiyo yote haya yanaweza akawa yamechangia katika tukio la namna hiyo, lakini kikubwa zaidi nadhani ni mabadiliko ya uongozi na haya yanayojitokeza ya mambo ya Syria, lakini masuala ya Kiislamu, ingawa sasa inaonekana sasa kujihusisha kwa Marekani moja kwa moja kwenye ishu ya Syria, kwa maana ya kuonekana pengine katika mizani kidogo wanaweza wakawa wanasaidia IS. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba pengine labda hayo yanaweza katokea, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mabadiliko ya uongozi yanaweza kawa yamechangia katika kuja kufanyika mambo ya namna hiyo.
Chombo cha usalama nchini Marekani FBI kimemtambua mshambuliaji. Mtu aliyefanya mashambulizi hayo ni Shamsud-Din Jabbar, raia wa Marekani ambaye ana umri wa miaka 42 na ni mkazi wa Texas nchini Marekani. Lakini pamoja na hayo, wanasema wanaendelea kutafuta wengine walioshirikiana naye katika kufanya au kutekeleza tukio hilo. Kama IS imetajwa, ndo inawezekana amehusika katika hilo, na alionekana akirekodi video zinazoonekana kwamba alishawishiwa na kundi hilo. Pamoja na hayo, FBI wakati huu ambao wanafanya mabadiliko, zimebaki siku 18 tu kuapishwa kwa rais mteule Donald Trump. Wanaweza wakawa na nafasi nzuri ya kutekeleza hili na ikawa na mafanikio kwa kiasi kikubwa.
Uwezekano wanao kwa sababu ni taifa kubwa na vyombo vyao vya usalama vile vile viko stable, ingawa yapo haya yanajitokeza ya mtu mmoja, wawili, watatu, lakini wako stable zaidi. Hata ukiangalia bajeti yao ni kubwa zaidi katika kutekeleza mambo ya namna hiyo, ingawa sasa sera ya Donald Trump inakuja ni kwamba FBI, lakini vile vile wizara ya mambo ya nje ni lazima wajikite zaidi katika kusaidia Marekani kwanza kuliko kitu kingine chochote kile. Sasa ni namna gani watu wa Marekani ili watalipokea ni swala la kusubiri na kuona, lakini nadhani wanapoendelea kujiandaa kupokea urais mpya, sina shaka kwamba FBI na serikali moja kwa moja watakuwa wamejiandaa zaidi katika kukabiliana na matukio yote ambayo yanaweza kujitokeza, hasa yanayolenga uvunjifu wa amani. Sina shaka katika hilo kwamba wanaweza wakafanya hivyo, na ukiangalia kwa mfano hili lililotokea limewastua zaidi. Kwa hiyo nafikiri wataongeza jitihada zaidi katika kukabiliana na ishu ya usalama.
Fredi Bishundu, tukiwa tunamalizia mazungumzo yangu mimi na wewe juu ya usalama wa Marekani na vitendo vya kigaidi ambavyo vinaashiria kufanyika sasa. Donald Trump, rais mteule wa 47 wa taifa hilo la Marekani, taifa kubwa duniani, anakaribishwa na matukio ya kigaidi, vitisho vya ugaidi katika Marekani, na yeye ni muumini wa amani kama anavyotangaza. Tutarajie nini kwake yeye kuingia madarakani akikaribishwa na matukio ya kigaidi kama haya?
Tunachosubiri ni kuona kwamba yale aliyoyaahidi, yale aliyoyanadi yanakuja kutekelezwa, kwa sababu alishasema kwamba akiingia mamlakani itakuwa ni rahisi sana kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine, na atafanya hivyo. Lakini vile vile akasema atakuja kumaliza matatizo ya Mashariki ya Kati, hasa Syria hiyo anayozungumza. Lakini cha mwisho akaja akasema kwamba atamaliza vile vile mambo ya maisha magumu ya watu wa Marekani, huduma za kijamii na vitu kama hivi. Kwa hiyo yetu ni macho kusubiri kwamba kweli bajeti kubwa ya Marekani ataielekeza kuwasaidia Marekani, lakini vile vile kuharmonize na kuweza kuzungumza, kuishawishi Ulaya, kushawishi NATO vile vile, kuweza kukaa chini na kuona ni namna gani wanaweza wakazungumzia na kumaliza tatizo la Urusi na Ukraini. Na ukiangalia sasa hivi kuna shida imetokea Irani. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mshike mshike unaokuja. Kwa hiyo yote hayo yanakaa kifuani kwake kama kiongozi mkubwa wa dunia. Tusubiri tuone kama ataweza kuyatekeleza kwa wakati mwafaka.
Mimi ni kushukuru sana na nikutakie siku kuu njema, mwaka mpya ambayo bado unaendelea kusherehekea.
Asante sana, kazi njema.
Asante sana.
Naam, ni mwenzetu Albert Andrew Kavano wakati akifanya uchambuzi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii Bwana Alfred Festo Bishundu. Na sasa msikilizaji, ni wasaa mzuri wa duru uchumi na biashara. Tunaungana na mwenzetu Asma Ahmed.
Asante sana studio. Leo katika duru uchumi na biashara, msikilizaji, ni kwamba wadau wa uchumi na siasa wamesema uchumi wa Tanzania utaimarika zaidi mwaka 2025 kutokana na utulivu uliopo katika uchumi wa dunia, huku wakibashiri utulivu wa kisiasa kutawala. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wachambuzi wa masuala ya uchumi na siasa wamesema kuimarika kwa sarafu ya dola ya Marekani kulikosababishwa na kuchaguliwa kwa rais mteule Donald Trump kumetoa nafasi kwa nchi kuongeza akiba yake ya fedha za kigeni. Wamebainisha kuwa kikwazo kilichokuwa kikisumbua uchumi wa dunia ni ikiwa ni pamoja na Watanzania cha vita vya Urusi na Ukraine kwa sasa hakina nguvu ya kuathiri uchumi wa dunia, kwa sababu hata viongozi wa mataifa makubwa wameumizwa na vita hivyo na sasa wanasaka suluhu. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti sera na uchumi RIPOA, Dr. Donald Mmari amesema kuwa waliokuwa wakichochea vita vya Ukraine kwa lengo la kuiumiza Urusi wameumia wao na dunia kwa sasa wamegeuka na kutaka vita hiyo kumalizika ili kuokoa uchumi wa dunia. Aidha, ameongeza kuwa pamoja na ukweli huo, ni lazima serikali ihakikishe kuwa sera za uchumi zinatekelezwa kwa ufanisi, hususan ukusanyaji wa mapato ili kuwezesha kuwa na fedha za kutosha ili kujenga miundombinu zaidi ya kiuchumi. Kwa upande wake, mtaalamu wa uchumi ambaye pia ni mhadhiri wa uchumi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Haji Semboja amesema hali ya uchumi kwa mwaka 2025 itakuwa nzuri kutokana na uwiano uliopo kati ya mifumo ya kisiasa, kisera na kitaasisi kuendana na wakati uliopo. Na kwingineko, msikilizaji, tuangazie viwango vya ubadilishanaji wa fedha za kigeni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2362 na kuuzwa kwa shilingi 2386. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18 na senti 33 na kuuzwa kwa shilingi 18 na senti 37. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 61 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 64. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 69 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 74. Na faranga ya Burundi inanunuliwa kwa shilingi 0 na senti 80 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 79. Ni hayo tu katika duru uchumi na biashara. Mimi ni Asma Ahmed wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Asma Ahmed kwa hayo katika duru uchumi na biashara. Na sasa ni wasaa wa duru michezoni, tunaungana na Kanyesha Faustini.
Asante kutoka studio, na moja kwa moja tuanze kitaifa. Inaelezwa kwamba mchezaji wa zamani wa Simba na Yanga Bernard Morrison amemwaga wino katika klabu ya KenGold ya Mbeya kwa muda wa miezi 6 hadi mwisho wa msimu huu 2024-2025. Kwa sasa KenGold wanashika mkia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wakiwa na alama 6 tu katika michezo 16 waliocheza. Kimataifa leo kuna mchezo mmoja kule Italia, Super Cup, ambapo Inter Milan anacheza na Atalanta. Mchezo huu unapigwa pale saa 4 kamili za usiku wa leo. Tumalize na tetesi za soka Ulaya hii leo. Ni kwamba Real Madrid wanaendelea na mkakati wa kumsajili Trent Alexander-Arnold msimu wa joto wa uhamisho wa bure, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 akitafuta njia ya kuondoka Liverpool, na klabu hiyo ya La Liga inamtaka beki huyo wa Uingereza kusaini mkataba wa awali wa mkataba ili kuepusha uwezekano wa yeye kubadili mawazo yake. Lakini azma ya Liverpool kumbakisha Alexander-Arnold kwa kipindi kizima cha msimu huu itajaribiwa na mbinu ya pili kutoka kwa Real Madrid mwezi Januari mwaka huu.
Arsenal wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Frankfurt wa Misri Omar Marmoush wa miaka 25, huku Liverpool, PSG na AC Milan zikiwa na nia ya kutaka pia kumsajili mchezaji huyo. Ni hayo msikilizaji, kwa mengi zaidi fuatilia kipindi cha Sports Corner. Mimi ni Kanyesha Faustine, nikutakie siku iliyo njema.
Asante sana Sports Lady Kanyesha Faustini. Na sasa napitia ujumbe wako ambao umetutumia kupitia 0692 57 30 na 615. Moja kwa moja naanza kupitia maoni yako ambayo umetutumia msikilizaji. Naanza na maoni yake. Huyu anasema anaitwa Joram Dolijana, anasema anatokea maeneo ya Rugunga, Kibondo, Kigoma, Tanzania. Anasema tume huru ya uchaguzi kuweni makini dhidi ya watu watakaojaribu kujiandikisha mara mbili katika daftari la kudumu la mpiga kura. Asante kwa ujumbe wako. Anasema anaitwa Kagoma Mlokola, anasema unaweza kumuita Ntaho wa Ntaho, anasema asante sana Radio Kwizera FM kwa kutujuza habari kemkem. Tuko pamoja sana mpaka tamati katika kipindi hiki. Nami nasema asante. Huyu anasema anaitwa Thomas Benedicto wa Mkubu, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema nawapata vyema sana katika duru zetu alasiri, na akiwa maeneo ya Mtukuja, Rulenge, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema Mungu awabariki sana. Nami nasema amen. Nikamilishe na huyu anasema anaitwa Daudi Po, anasema anapatikana maeneo ya Ntanga, Mrusagamba, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema anamtakia kila laheri, anaitakia kila laheri chama lake Simba katika mchezo wa unaofuata wa kimataifa. Na kwa ujumbe huo msikilizaji, nakamilisha makala haya ya duru zetu alasiri. Habari kuu tulizokuletea hii leo: Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini ya waonya wananchi kutokujiandikisha zaidi ya mara moja kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za uchaguzi. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kufanya vurugu na kuharibu kwa mawe gari la jeshi la polisi. Na watu 12 wauawa katika mashambulizi mapya ya waasi wa kundi la ADF lenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa kufikia hapo ndivyo navyokamilisha msikilizaji makala ya duru zetu alasiri. Asante kwa kuwa nasi. Endelea kusikiliza Mseto Leo kutoka hapa Radio Kwizera FM mpaka pale saa 12:30 za jioni ya leo. Mimi ni Laurent Gervas.